Natumai kwamba siku yako inaendelea vyema. Karibu sana kwenye kipindi cha Jarida, na kama nilivyokuwa nimekufahamisha hapo awali ni kwamba hii leo Kenya inajiunga na mataifa mengine ulimwenguni kuadhimisha siku ya sayansi ya uzazi maarufu kama IVF. Na hapa kwenye studio siko peke yangu, ninao wageni ambao watakuwa wanatuelimisha na tufahamu mengi kuhusiana na mbinu hii na ni nani ambaye inamfaa zaidi. Karibuni sana kwenye studio. Mimi ni Agnes Gakunga na karibu nami ninaye Daktari Frederick Kairithia, yeye ni daktari wa uzazi. Karibu sana.
Asante sana.
Utakuwa unatuelimisha mengi. Haya, pia tunaye Julia Thitia, yeye ni mkuu wa biashara katika shirika la Fertility Point. Karibu sana.
Asante Agnes.
Ni shirika ambalo linajihusisha sana katika kutoa huduma ya IVF. Lakini kabla ya kuingia kwenye mjadala, kuna taarifa moja hapa ambayo imetujia muda mfupi uliopita, ambapo watoto watatu wamefariki huku wengine 7 wakilazwa katika eneo la Bamba, kaunti ya Kilifi, baada ya kula uyoga wa msitu wenye sumu, na hayo yamethibitishwa na Daktari Malik Ashar wa hospitali ya rufaa ya Kilifi. Ni kwamba watoto watatu wamefariki huku wengine 7 wakilazwa katika hospitali moja ya rufaa ya kaunti ya Kilifi baada ya kula uyoga wa msitu wenye sumu. Ni taarifa ambayo tutakuwa tunaendelea kuifuatilia na kukupa kina cha taarifa hiyo kwenye taarifa zetu zijazo. Na sasa turejee kwenye mjadala wetu kuhusiana na sayansi ya uzazi IVF. Karibuni sana. Bila shaka leo ni kuweka mambo wazi, hakuna kuficha kitu. Ni nani anayefaa kusaidika? Ni mwanamume, ni nini ambacho kinamhitajika zaidi, na yule mwanamke, na ni nani haswa ambaye anafaa kupata hii huduma? Mwanzo kabisa tuanze na wewe daktari, IVF ni nini?
IVF kwa full ni in vitro fertilization, na ni mbinu ambapo unapata mwanamke anapata mimba kupitia fertilization ambayo inafanyika nje ya mwili yake. Kumaanisha mbegu ya mwanaume na ya mwanamke zinachukuliwa, zinashikanishwa, alafu mimba ikitokea inakuwa transferred, ina grow kwa uterus ya mama.
Ni kwamba lile yai la yule mwanamume limetolewa, linaweka kwenye maabara tena kisha linapandikizwa kwa huyu mwanamke.
Yeah. Yeah.
Tueleze zaidi Julia.
Aya, so kwa vile daktari amesema, kuna hizo process tunatumia kwa sababu matibabu ya infertility ni mengi, lakini yenye imejulikana sana ni hiyo ya IVF, kwa sababu dunia mzima imejua kuna hii magonjwa ya infertility, na huwezi sema ni mwanamke peke yake ama mwanamume peke yake, saa zingine pia ni wote wawili. Kwa hivyo IVF inatumiwa, kuna process mingi ya IVF yenye sasa inatumiwa sasa, ndio kama ukichimbua ile mayai ya mwanamke alafu ushikanishe na hiyo sperm ya mwanamume, ikirudishwa sasa kwenye uterus, sasa ndio maana mwanamke anaweza pata mtoto. Na kuna pia process nyingine tunafanya inaitwa pia ICSI. Saa zile tunachukua sperm tunaweka kwenye sasa mayai direct kwa direct ya mayai ya mwanamke, alafu sasa tunarudisha kwenye uterus vile daktari amesema. Ndivyo.
Jinsi ambavyo mumeelezea kwa kulingana na utaalamu, mueleze mwananchi wa kawaida haswa ni nini ambacho kinafanyika daktari, wakati mteja anapofika. Tumuite mgonjwa, huyu ni mama amefika labda na mpenziwe, na wana tatizo ya huyu mwanamke kuweza kushika mimba kwa njia ambayo ni ya kawaida. Tueleze ili hata mwananchi wa kawaida aelewe ni nini haswa ambacho kinafanyika kwa utaratibu, pole pole.
Nitaelezea kwa ufupi juu ya muda. Kwanza kabisa inabidi tujue ni kwa nini mwanamke hawezi akashika mimba. Inaweza kuwa kuna blockage kwa zile mishipa zinaitwa fallopian tubes, ama inaweza kuwa mbegu za mzee ni chache sana, na kwa hivyo akitumia ile njia ya kawaida, the natural way, hawezi akashika mimba. Na pia kuna wamama wengine ambao kwa sababu moja ama ingine hawezi wakashika mimba through the natural route.
So ile kitu ya kwanza tunafanya ni kufanya uchunguzi katika maabara, kufanya vipimo, kujua ya kwamba kama huyu mwanamke ataweza kustahimili kubeba mimba. Kama mayai yake iko chini, kuna mbinu tunatumia kuhakikisha ya kwamba hizo mayai zinakuwa boosted. Na kwa wale ambao hawawezi wakapata mayai zao, kuna pia mbinu ya kutumia donor eggs. Alafu mbegu ya mzee pia inakaguliwa kujua the numbers, the quality, quantity, ili tuhakikishe ya kwamba wakati hii mbegu itachukuliwa na iwekwe pamoja na mbegu ya mwanamke, kuna ile uwezekano wa hizo mbegu mbili kushikana. Yeah, fertilization ina happen naturally bila manipulation, kupata kiumbe inaitwa embryo. Lakini vile mwenzangu amesema pia kuna ile njia ya kuchukua mbegu ya mwanaume na kuinject ndani ya mbegu ya mwanamke, where it's kind of you're bringing them together na kushikanisha, ambapo pia unapata embryo. So ukipata embryo tuseme moja ama zaidi, sana sana tungependa kupata moja, zaidi ya moja, zinachukuliwa zinafanyiwa ile inaitwa embryo transfer kwa ile mfuko ya kubeba mtoto, kwa kimombo uterus. Inaachwa hapo, alafu anapatiwa support na madawa na utaratibu zingine zote. Then after some time anaangaliwa kuona kama hiyo mimba imeshika. So ni process ambayo inachukua muda kwa sababu lazima tujue shida iko wapi. Shida ni kwa mwanaume ama kwa mwanamke. Unajua kwa kawaida jamii wanafikiria kama kuna shida ya kushika mimba hiyo ni ya mwanamke,
Mara nyingi mwanamke ndiye ambaye hubebeshwa mzigo.
lakini vile watakuelezea juu wanafanya hiyo, utapata statistics kubwa sana inaonyesha pia wanaume huchangia ile inaitwa infertility ama kukosa kushika mimba. Unapata mwanamke ako kila kitu iko sawa, hormones iko sawa, mshipa iko sawa, uterus iko sawa na ana ovulate, lakini mbegu ya mwanaume iko chini ama iko na upungufu wa aina fulani.
Kwa hivyo wakati ambapo lile yai linapandikizwa kwa yule mwanamke, anafaa pia kufuatilia utaratibu wa daktari. Si ati ni akipandikizwa ni mara moja tu ni hivyo sasa. Anafaa kufuatilia daktari.
Anafaa afuatilie daktari. Kuna mafunzo hufundishwa. In fact, unaanzia na counseling. Juu lazima uelezewe vizuri, ujue ni nini unatakikana kufanya, ni nini huwezi ukafanya, chakula gani huwezi ukatumia. Wale ambao wanavuta sigara ama kutumia hizi dawa zingine wanaambiwa waache, na kuna hata hizi dawa za hospitali ambazo huwezi ukaendelea nazo kama unaenda hiyo process. Kwa hivyo inabidi ibadilishwe ili uweze ku improve success rate.
Hilo swali nitampatia ni Julie ambaye atakuwa analijibu. Ni nini haswa ambapo iwapo nimepandikizwa hilo yai, ni nini na nini ambacho sifai? Lakini kabla ya hapo daktari, bado nikisalia kwako, ni nani anafaa? Umri pia unaangaliwa. Kwa mfano utampata kwamba ni binti pamoja na mpenziwe wameoana labda wakiwa na umri wa miaka kama 25, wamejaribu labda ni kwa mwaka mmoja ama miwili, lakini yule mwanamke bado hajashika mimba. Yule anaweza, ni nini ambacho katika umri wake bado ni mdogo, huyo anaweza pandikizwa?
Anaweza, kama vile nilisema hapo awali, unapata iwapo kuna blockage na ile tube inabeba mayai kutoka kwa ovary mpaka kwa kusaidia fertilization inaitwa fallopian tube. Iwapo kuna blockage, haijalishi umri, inamaanisha ya kwamba hakuna ile njia mbegu ya mwanamke na mwanaume zitaweza kupatana, fertilization iokae. Kwa hivyo hata kama ni msichana mdogo wa miaka 20 na imethibitishwa hasa ya kwamba kuna hiyo blockage, huyo ni candidate wa kufanyiwa IVF. Because kwa hiyo blockage hakuna wenye hizi mbegu mbili zitashikana. Kwa hivyo umri, tunasema sana sana ungoje mwaka moja, lakini kama umethibitishwa ya kwamba kuna blockage, Huyo ni candidate wa IVF.
Asante.
Haijalishi miaka.
Haijalishi miaka. Julia, sasa nikirejea kwako, wale wateja wengi ambao mnawapokea ni wa umri upi? Na labda idadi inaendelea kuongezeka ya wale ambao wanajitokeza kupata huduma hii?
Ni wengi tena sana. Tulifungua kliniki yetu Fertility Point mwaka wa 2018. Na huo mwaka tuliona kama Yes.
Ni kadri miaka 7 sasa.
Na sasa tulikuwa tunaona kama kwa mwezi tunaona kama 10 to 20 patients. Lakini wakati huu tunaona wengi tena zaidi. Na si kutoka Kenya peke yake, wanatoka kutoka nchi zote za the whole world, because hii issue ya infertility tumeona iko na issue inakuja ikirejea. Kwa sababu kumbuka kitambo ilikuwa kama tabu, watu hawezi kuzungumza. Kama mtu mwanamke na mpenzi wake wako na hiyo shida, hawaongei, watashinda tu mnaenda kwenye harusi ama mnaenda kwenye functions za community ya kijamii, lakini watu hawasemi sisi tuko na shida hii. Na hii matibabu kitambo ilikuwa tu inapatikana nje ya nchi, lakini sasa ukipata kliniki zenye ziko Kenya zinazidi kuongezeka.
Tuko na kadri kama kliniki kama ngapi hivi?
Tukisema kama Kenya unaweza pata kama ni 10.
Kwa hivyo ni kama ziko katika kaunti 10.
Lakini ndio. No, most of them mingi ziko Nairobi.
Ziko Nairobi.
Lakini kama sisi tumeona tunafaa kuenda kwenye nchi mzima. So tuko Nairobi, lakini mwezi ujao tunaenda kufungua Mombasa. Alafu mwezi mwingine tufungue tena Kisumu. Kwa sababu pia lazima tulete hii matibabu kwenye wananchi wapo. Kwa sababu mtu hawezi toka tena Mandera atoke huku akuje Nairobi kila saa ndio apate hii matibabu.
Gharama iko juu.
Gharama inazidi kwa juu. Ukipata kwenye IVF kwa Kenya specifically, unapata kuna kama watoto 700 wanazaliwa kila mwaka na hiyo assisted reproductive technology. Na ukipata wenye wanataka hii matibabu ni wengi zaidi, lakini labda gharama ndio inakuja
Inawakwaza, inawalemea.
inawakwaza. Ukipata wenye wanawake wanakuja, kadri mwanamke anavyozeeka unapata ile ability ya kukua na uzazi inazidi kupungua. Na haswa akipata miaka 35, mwanamke akipata miezi ya 35 years old anashindwa kupata ile matibabu nafuu ya kuweza kupata uzazi.
Bado tukisalia hapa kwenye historia ya wateja, wale ambao wanafika kupata hii huduma ni wale ambao bado hawajaweza kufanikiwa kumpata hata mtoto mmoja, ama ni yule labda alipata mtoto wa kwanza kisha akakawia miaka kadhaa, wakati alipojaribu kumpata mtoto wa pili ikashindikana.
Ni kweli. Utapata ni wote wawili. Utapata ni 50% 50%. Nasema hivyo kwa sababu wenye wanakuja na hiyo miaka imeshapita. Ukikuja na miaka 35 and above kama mwanamke, ile mayai inapatikana kwa mwili haina ile nguvu yenye mwanamke wa miaka kidogo ako nayo. Na haswa lazima pia ukumbuke pia wanaume wako na hiyo shida ikifika miaka mzee, lakini watu hawaongei kuhusu vitu kama hivyo, unaelewa?
Naelewa.
So utapata sasa wenye wanakuja ni wale wako na kama miaka 40 au ni wanakuja kwa mtoto wa kwanza. Alafu sasa wenye wanakuja sasa na miaka kidogo, ameshapata mtoto wa kwanza, sasa kuna ile secondary infertility. Na hiyo secondary infertility inaletwa na vitu mingi sana. Ukipata kuna zile sasa kama madawa wanawake wanatumia wakishapata mtoto wa kwanza
Madawa yapi haya kupanga uzazi? Mbinu za kupanga uzazi.
ya kupanga uzazi, ndivyo. Na hayo saa zingine huleta matibabu. Sasa ukishataka sasa kupata wa pili imeleta shida, unaelewa?
Na bado hapo, kwa sababu wakati unapo taifa linaendelea pia kuhimiza na hata wizara pia inahimiza kwamba ni vizuri kupanga uzazi.
Kweli.
Tueleze haswa ni labda ni mbinu ipi ya upangaji uzazi ambayo mumeona wakati iwapo utaitumia kwa muda mrefu itakuletea madhara. Ni mbinu ipi?
Ni madawa ina depend sasa na patient. Unajua kila mtu ana react differently na hizi madawa. So huwezi sema ni dawa hili huwezi tumia. Sasa lakini tunasema hizi ni sasa vitu tumeona Kama sasa inaleta secondary infertility. Kuna pia sasa vitu vingine sasa kama lifestyle. Ukiona mtu hakuli vizuri ama kuna shida za ovulation, hizo pia matatizo kama hivyo zinakuja pia na uzee, alafu sasa zinaleta matibabu za secondary infertility. Aya, shida zingine ni mtu anaweza develop diseases kama sasa PCOS ama zingine zenye daktari amesema zenye sasa ukuwa nazo mbeleni, alafu sasa unapata unapokuwa unazeeka. Sa vitu kama hivyo ndo lazima uangalie. Pia mihadarati ni mingi sana. Wale wanapochukua mihadarati pia inaleta shida kubwa ya uzazi, na lazima kwa wote, kwa wanaume na wanawake, wakuwe wanajiangalia, kwa sababu pia hiyo ni mbinu kubwa yenye tumeona inaleta shida kubwa ya kufanya watu hawawezi kupata watoto.
Na unywaji pombe?
Pia hiyo.
Daktari, kuna hoja ambayo ametaja na ningetaka kwa sababu wewe ni mtaalam, ni daktari wa uzazi.
Yeah.
Iwapo nimejifungua mtoto wa kwanza, nina miaka tuseme miaka 30, na ninajipata kwamba kwa sasa watanitilia maanani kulea huyu mtoto, kwa sababu nikijipima ninaona kwamba iwapo nikiongeza wa pili sina uwezo wa kumlea vizuri na kumpa yale malezi yanayostahili. Sasa nianze kutumia mbinu za kupanga uzazi. Wewe kama daktari wa uzazi, nishauri ni vipi nitakavyofanya ili hii mbinu ninayotumia isiweze kuniathiri baadaye nishindwe kumpata huyu mtoto wa pili?
Kwanza nafikiria ameguzia kitu hapo ambayo nataka kuemphasize. Sio vizuri kuenda kununua hizi madawa over the counter. Inabidi ukae chini na daktari ama mtaalamu akukague, manake kila mtu kuna njia ambazo anaweza tumia na kuna zingine ambazo hawezi akatumia. Kwa hivyo wale watu ambao wanakuwa affected ni wale pengine wanaendea hizi madawa over the counter, wanaenda wanapewa, alafu zinawadhuru. Pia tuna wakati tukiamua ni mbinu gani utatumia, kuna scoring system inaitwa medical eligibility criteria. Tunakusikiza, tunataka kujua unataka kupostpone miezi ngapi, miaka ngapi ama muda gani, wewe uko na miaka ngapi, uko na ugonjwa wowote, uko na allergies zozote. Tukiweka hizo vitu zote pamoja, ndio tunakuambia kulingana na vile tumekusikiza na ile historia tuko nayo na zile test tumefanya, hii mbinu ndio itakufaa.
Itakufaa.
Lakini ukienda over the counter upatiane pesa upewe hizi madawa ama uwekewe na hizi methods na wale tunaita quacks kwa kimombo, unapata wakati inafika unahitaji mtoto mwingine, iko shida. Lakini vizuri pia kuambia wasikizaji na watazamaji ya kwamba hizi mbinu za kupanga uzazi zimekuwa kwa muda, ni mbinu ambazo zimefanyiwa utafiti. Kwa hivyo hatuwezi tukasema ukitumia inazuia kushika mimba, lakini vizuri pia tufuatilie yale mawaidha ambayo tunapewa na wataalamu ambao wamesomea hiyo kazi. Yeah.
Asante kwa sababu kwa kweli hapo umeweza na kutuelimisha, kwa sababu bado hata mimi ni mwanamke na bado tuko katika hiyo safari ya kuendeleza kizazi.
Ni kweli.
Nikirudi kwako Julia, wakati wale wateja ambao wanafika kwenu ama wale wateja wengi ambao wanapata hii huduma wanakuja na wapenzi wao, ama mtu anakuja kama ni mama amesimama peke yake anasema sasa mimi nataka hii huduma. Mtu anakuja na mpenzi, na iwapo kwa sababu daktari alitueleza vizuri, kuna yule mpenzi mwanamume ambaye mayai yake hayana nguvu, hayana uwezo wa kumwezesha mwanamke kushika mimba. Sasa iwapo mpenzi wangu yuko katika hali hiyo, nitatolewa mayai wapi?
Ndio. So wanawake wengi sana ndio, kwa sababu kumbuka kijamii wanaangalia nani kwanza? Ni mwanamke, kwa sababu tunasema, I mean, mwanamke ndio anafaa kuwa ameshika uzazi. Kwa hivyo mwanamke ndio tunaona kwanza tukianzanga hii safari ya kutreat infertility. Alafu akiwa na mpenzi wake wanakuja wakiwa wote wawili. Kuna various tests tunafanya. Kama sasa kwa wanawake kuna hormonal test, kuna ultrasounds, kuna vitu mingi lazima angaliwe kwanza, ndio kwanza tuone kwanza kama kuna hiyo shida. Alafu tukikuja sasa upande wa wanaume, Kuna sasa test zingine tunafanya kama sperm analysis zenye sasa daktari alisema. Sperm analysis inatuambia kama unguvu wa huyu mwanamume iko na shida, kama mbegu yake iko na inaenda vizuri, ama kuna pia shida. Kuna alafu tena unaweza pata hakuna shida kwa wote wawili. Pia kumbuka hiyo ni kitu tunaangalia na tunaona kwa wengi. So mwanamke akikuja na hana mtu kabisa, kuna kitu inaitwa donation. Kwa hivyo kuna wale wanawake wanakuja na wanataka watoto lakini hawana mume. So wanachukua donation ya sperm kutoka sasa mtu anataka kumpa yani hiyo sperm, tunaweza sasa kufertilize alafu tunamsaidia kwa kupata uzazi. Alafu kuna wale sasa kabisa wakikuja na ile umri sasa ya kama 40 ishapita, unaweza pata pia mbegu yake, mayai yake haiwezi tumika. So anachukua pia yeye mayai ya mwanamke mwingine, inaitwa sasa egg donation. So tukichukua hiyo sasa egg donation na sperm donation, tunaunganisha inakuwa embryo. So kwa hivyo inakuwa imeshatengenezwa, alafu tunaweza kusaidia sasa huyu mama.
Bado tukisalia kwa huyu mama na hana mpenzi na labda hajamleta mtu yule ambaye angetaka mpe yai, kuna hifadhi, labda atatoa yai kutoka pale hospitalini.
Ndivyo. Ndivyo. Kuna sperm bank.
Na bado kwenye hiyo hifadhi, kwenye hiyo benki ya kuhifadhi hayo mayai, nitajua kwamba hili yai ni la mtu wa asili fulani, nisikuwe kama mimi na rangi yangu unafahamu, nisipate labda la nipate la mtu wa asili tofauti, nitajua tofauti.
Kuna sasa mwanamke anakuja anasema mimi for example anasema naweza taka mtu anakaa hivi, kwa sababu tuseme kama mtu ni Mkenya, kwa sababu nimekwambia sisi tuna wateja wengi sana wanakuja kutoka countries around the world. So utakuja mtu anasema nataka Mkenya anakaa hivi, anakaa hivi, lakini sisi tukitaka, kwa sababu watu wengi sana wanataka kusaidia watu, so wanakuja sisi kwetu wanasema mimi nataka kudonate sperm ndio iweze kusaidia mtu hapo nje. Lakini sasa sisi tunajua sisi kama clinic tunamficha. Hatuwezi sasa muonyesha sasa kwenye patients. Tunamwambia sasa huyu mtu ako na hivi, unapeana specifications zako, alafu sasa tunaunganisha sasa wewe na mtu kama huyo. Inakuwa sasa anonymous, alafu sasa tunafuata hiyo criteria.
Na bado kwenye hapa kwenye maelezo kuhusiana na yule mteja ambaye alitoa lile yai, ni nini haswa mnaangalia? Labda pia maadili, asikuwe labda lile yai ni la mtu ambaye maadili yake hayangeniridhisha mimi kama yule mama ambaye ningetaka yai lake. Kwa mfano tuseme ni kama tupatiane mfano ya daktari hapa. Hili yai ni la daktari fulani, jina haliko. Kwa hivyo maadili utajua kwanza mwanzo kabisa huyu mwenyewe hata shuleni alikuwa ni mtu mwerevu, kwa sababu daktari kuwa daktari si mtu ambaye hakuwa mwerevu. Kuna hayo maadili ambayo mnaangalia.
Ndivyo, kuna maadili mengi sana tunaangalia, kwa sababu lazima ili hizi mayai tunachukua zikuwe za quality. Lakini criteria ya kwanza inakuanga wanakuanga watu wachanga. Alafu masomo pia lazima ikiwa imeangaliwa na mambo mengi sana. Hizo ni vitu tunafuata.
Haya, asante sana. Hadi kufikia hapo, mtazamaji, bado tunaendelea na mjadala wetu kuhusiana na sayansi ya uzazi, na bila shaka ninaufahamu kwamba unaendelea kufahamu mengi pale, lakini kufikia hadi sasa kuna taarifa moja hapa ambapo nimepokea kutoka kwa mhariri wangu Shisia Wasilwa, ambapo waziri wa usalama wa kitaifa Profesa Kithure Kindiki yupo katika eneo la Kali ya mpakani mwa kaunti ya Elgeyo Marakwet na Pokot Magharibi kufanya mkutano wa amani. Tuvuke hadi katika eneo hilo tumsikilize kwa kifupi tu.
Kule Samach, hata sijui ni kama mwezi mmoja hii imepita. Nimeshukuru kuwaona wote wako hapa wengi, mpaka spika ako hapa. Tunashukuru Mungu, siku ile tulikuwa pale tuliweka ahadi mbili, moja tumetekeleza, ile ingine tunataka kutekeleza katika wiki mbili ambazo zimebaki. Wakati tulikuwa pale Samach, viongozi hawa waliomba Camp ya GSU, na tumeshatimiza hiyo ahadi. GSU imeenda pale ili kusaidia mambo ya usalama katika sehemu hiyo ambayo ni karibu na mpaka wa West Pokot na kaunti ya Turkana ambayo ni jirani pande ile ingine. Ya pili, tuliahidi ya kwamba kuna zile sehemu za utawala ambazo zilikuwa zimewekwa katika gazeti rasmi ya serikali, lakini kwa sababu serikali wakati huo haikuwa na pesa, nafikiri ni 2017, hiyo sehemu hazijakuwa operational kwa miaka 6 sasa, na tukaahidi ya kwamba tutaongeza administrative units hapa West Pokot sub-county na divisions na mambo ya locations na sublocations, na siku hiyo nikatangaza ya kwamba we are going to operationalize 7 new divisions within West Pokot ambazo nitarudi hapa baada ya wiki 2 kuzianzisha na kuleta madio, ma ACCs 7 wapya katika sehemu tofauti tofauti hapa West Pokot. Vile vile hapa Elgeyo Marakwet kuna zile sehemu zilikuwa pia zimeombwa, zingine mpya vile vile zimeombwa, na vile vile nataka niseme pia nitawapatia tarehe ile pia nitakuja pande ya Elgeyo Marakwet ili tuweze kusaidiana katika kuanzisha sehemu mpya za utawala ambazo zitarahisisha maendeleo, kuleta huduma karibu na wananchi, na vile vile zitasaidia katika kuimarisha usalama wetu hapa katika West Pokot na Elgeyo Marakwet.
Na mtazamaji, huyo ni waziri wa usalama wa taifa Profesa Kithure Kindiki akiwa katika eneo hilo la mpaka wa Elgeyo Marakwet, na ni kuangazia ama kufuatilia operesheni kuhusiana na kuwafurusha majangili wanaohusika na wizi wa mifugo. Tutakuwa tunakuandalia taarifa hiyo kwa kina kwenye taarifa zetu zijazo. Kufikia hapa, mtazamaji, nachukua pumziko fupi tu. Baada ya muda usiokuwa mrefu tutarejea na kuendelea na mahojiano kwenye awamu ya pili.